Wewe Roho Mtakatifu unaweza mswitch on, unaweza mswitch off. Ikifika saa 12 na nusu vijana wakuwa wanaenda nyumbani. Na nilisikia nikasema, mchungaji nasema, nikamwambia asante. Kwa sababu mimi kitu tunafanya ni mzuri. Tumekuja maombi, tumeomba, tumeomba, inafika time deliverance inapoanza, mimi hata sina ile haja. Mimi nasema bora kukombolewa na kwenda nyumbani, lakini aliniambia kuna mesi na time. Hao watu wazazi wao watawakatilia, hautawaona. Bwana Yesu asifiwe. You are ready to be corrected, ready to be guided. Bwana Yesu asifiwe. Unawasamehe watu, unawasamehe marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Una moyo mkubwa. Mtu anapoanza na kubishana na wewe, kwa sababu unajua ukweli uko nao, haubishani naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Point number six. Camels produce more milk when they eat thorny leaves. Camels produce more milk when they eat thorny leaves. Ngamia wanatoa maziwa mengi wanapokula majani yenye miiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu anashangaa ile majani yenye miiba. Nani unakula vitu zenye zinakufa humu ndani ndio unakula. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini? Yaani wewe wakati wa shida, wakati unaona school fees haiko, wakati unaona mambo si mazuri, uachane na Mungu, ndio unaendelea kupanda kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika ulimwengu huu, sijui kama hapa ndani, mtu akipata shida, nakwambia mtajua hata status. Kwanza usikie kwanza, moja nitumie mfano ya colleges na universities. Usikie tu mtu ameachwa. Mtu amefanya nini? Mtu ameachwa. Utaona tu wameweka kaposti kingine hapo kawimbo kadogo tu, nasikia tu anayekupenda pendana na yeye, na asiyekupenda achana na yeye, endesha kiatu. Sasa utajua kuwa ameachwa. Kama alikuwa anatumikia Mungu, anaanza kupunguza hii nani. Siku hizi hatukuoni kama kawaida, mimi niko tu sawa. Shida ni nini? Ukifuatilia aliachwa. Alifanya nini? Walimtusi kwa kweli, walimtusi wakamwekelea ni mwizi, lakini si mwizi, ameachana na Mungu. A camel produce more milk when it eats thorny leaves. Mimi nasema hata magumu yakuje, Mungu mimi niko na wewe. Mkristo akilala njaa, kama alikuwa kuraukanga church mapema, arauki, anakuja saa 4 kwanza akijingoja, anafika kwa hivyo anafanya hapo hivi na imeshika kweli, naenda kwa pesa kulala imeweka kwa status, unajua anakuja service sasa, anatembea hapo anakuja, yaani ni lazima utajua alilala njaa. Anakuja masaa amefurahi, sio kulala njaa, sura imejikunja. Yaani ukiwangalia utakuwa shida ni kuna vile vijana nilala njaa, lakini kutokea Wakristo ambao hata watakapopitia kwenye moto watakuwa pamoja na Mungu na watamtafuta Mungu na watamtukuza Mungu, wataambia Bwana asante kwa sababu ya hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua utanipa, utatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They produce more milk. Wakati shida imetokea, wewe na Mungu umeshikana tu hivi, hauache Mungu. Nani alisema ananiacha? Sasa wanasema tuombe, hiyo ni kilio inakuwa na yale hapo hapo maombi mengine uko nayo. Yaani Mungu na baraka yangu, ndio niwaambie Mungu niache. Ah, hiyo ni maombi uko nayo. Jirani anasema nani alikuacha? Jirani anaweza kuozana kwa watu wengine, kwani tandana mimi alikuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe. Point number seven. Point number seven. Camels don't fight. Camels don't fight. Nimwambia tunatoka kwa viwango vya kondoo. Ati ingia, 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 ingia wewe mwana wa kondoo. Ah, nataka kwa kondoo. Hiyo kondoo tunatoka huko. Camels don't fight. Kondoo hupigana. Mbuzi. Unaona ingine inainua kichwa tu. Na, hey! Siku ingine nilikuwa napelekea kondoo maji.
Inajiseti huku tu nyuma. Nilisikia imenitandika hapa. Demu yangu akipiga na Jesus, nikatoka hapo mbio. Nikasema sasa naipelekea maji na bado inanipiga. Bwana Yesu asifiwe. Camels don't fight. Wakristo tunaoenda viwango vya ngamia hatupigani sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nani andika vizuri kuniliko sasa, niko na wivu na yeye sasa napigana na yeye. Kwa sababu nani anakaa smart sana kuliko sasa napigana na yeye. Hakuna kitu kama hiyo. Camels don't fight. Kama bado unapigana na Wakristo wenzako, nataka utambue uko katika level ya kondoo. Toka huko, rudi kwa level ya ngamia. Ngamia na hiyo urefu yote huko tu. Wanapigania wapi? Bwana Yesu asifiwe. Miguu yao hiyo refu wanapishana. Wanapishana hivi. Viacha kupigana wapi? Kondoo wenye wako chini. Yaani wanasukumana tu vizuri hata ng'ombe. Si unaona bull fighting. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapata kuna watu walishatoka level ya kondoo wameingia kwa level ya nini? Ya ng'ombe, ya bull fighting hizo. Zinapigana, watu wanachia hapo kabisa. Piga, na piga huyo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika hivi viwango vya chini, watu wa ulimwengu wakitusaidia sisi kupigana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kipanzi, panzi anapopigana ndio hapa nani? Kakunguru anafurahia panzi anapopigana. So camels don't fight. Hawapigani physically. Vita wanavyopigana ni vita vya kiroho kinyume na falme za giza. In Ephesians 6 and verse number 10. Hatimaye mwe hodari katika Bwana. Anasema vaeni silaha ili mpate kupinga hila za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Hatupigani, hatuko hapa kucompete. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwanza nimeona viatu mpya, mimi nitamshow. Juzi ni msoni, alienda kutafuta kiatu ya 1500. Wewe, hatuko hapo kwa mabishano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Camels don't fight. Bwana Yesu asifiwe. Hauwatusi watu, hauwasengenye watu, lakini nimesema kaa chonjo. Huwa lazima watu wakuseme, lazima watu wakusengenye. Point number 8. Hiyo ni point ya mwisho. Point number 8. Camels. A camel knows the voice of its shepherd. Ngamia anajua sauti ya mchungaji wake. Nakwambia nafanya research uone. Ngamia wanaweza kuwa 1,000, wacha tumie mfano mdogo, 100 hapa, na kila ngamia amekuja na mchungaji wake. Kama ule alimake that ametrain ngamia yake kiasi ya kwamba akipiga hiyo firimbi ngamia yake itasikia. Then huyo ngamia akisikia hiyo firimbi anatoka miongoni mwa hao wengine 100 na aende afuate huyo mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwingine aliweka tu kuita yake ya ngamia ni kupiga kelele kama watu wenye wananini wanaibiwa, hivyo ndio ile ngamia yake itasikia na itamfuata. Ina maana gani? Tunaposema kuwa ngamia anajua sauti ya mchungaji wake, unajua sauti ya mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo. The Book of John chapter number 10 verse number 2 to 16. Unajua sauti ya mchungaji wako ambaye ni Yesu Kristo. Hausikii sauti zingine, hausikii sauti ya wachawi na waganga. Ati yote yenye umejaribu kufanya vile imeshindikana, twende kwa mganga fulani, twende kwa Yesu atongareni mwenye anabadilisha maji kuwa chai. Uende hiyo maombi umeomba imeshindikana, twende kwa huyo Yesu atongareni. Sio unasikia unasema ni Yesu. Hapo tena utaenda. Na pia unakimbia. Ina maana hausikii sauti. Kondoo na mbuzi na ng'ombe hata hawananga hiyo time. Ng'ombe ndio huwa anajaribu, ng'ombe anajaribu kidogo. Na ng'ombe nyumbani kila lando kama ilikuwa inakula nitaona inajaribu kuamka naangalia. Na itakuja sikia, haitakuja. Lakini ngamia unapoita kwa mtindo ambao umeweka kwa hiyo mafundisho umeipea, itakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie tukakuwa na masikio ya kusikia sauti yake.
Sauti ya Yesu utaijua aje? Kupitia maandiko. Mungu anazungumza nini kuhusu maisha yako? Hata tu mimi mtu akuja hapa anitabirie, Bwana anasema, nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuwa utakufa leo jioni. Ninajua neno inasema Psalms 118 verse 17 au verse 117 that I will not die but live to declare the goodness of God. Shida ni kwamba unaambiwa na unaingia kwa matetemeko kwa sababu hujui sauti ya mchungaji wako. Anasema na mkikaa ndani yangu, Bwana Yesu asifiwe, na mimi ndani mwenu, ombeni lolote mnalotaka nitafanya nini? Na ukiwa ndani ya Yesu una uzima tele, ninakufia wapi? Kwanza mwanadamu anakuja, nimeona kifo, nimeona mauti, nimeona jeneza. Hiyo unataka usikie? Hakuna, sikia neno kwanza. Haya, ukuje uruke upige vibuyu ufanye nini, ukuje niambia ati yeye naona kifo. Mimi narifaa na neno. Chenye unaniambia na neno kinaendana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Saturday kuna prophecy ambayo niliambiwa, nikaambia Bwana asante kwa sababu confirmation ya neno ilikuwa tayari ndani. Nikamwambia Bwana asante, na basi na kazi ngumu. Kwenye tulienda kesha na kumbuka ule pastor akisema yeye amekuwa alikuwa kwa pastor hataki kuwa nani? Kuwa bishop. Na akasema sijui apostle tena kile tafu kabisa. Lakini mimi naomba Mungu anisaidie. Tutambue sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Roho amenionyesha ni wewe ndio bibi yangu, ndio wewe ndio bwana wangu. Wewe sauti ya Yesu nasikia. Alafu naanguka kwa hiyo mtego. Unaanguka kwa hiyo mtego. Ati Roho alimwambia Roho gani? Roho fwenyi kose. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya Yesu kwa wapi? Tongaren. Bwana Yesu asifiwe. A camel knows a voice of his shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema point number one, a camel stays in a desert. A desert ina maana gani unaposema ngamia anakaa katika jangwa? Na Wakristo ina maana gani unaposema tunakaa katika jangwa? Jangwa ni eneo la maandalizi. Yohana Mbatizaji anaandaliwa katika jangwa. Yesu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, baada ya ubatizo, anaenda katika jangwa, Mungu anamwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Bwana nikasema camel has vision. Ni vizuri uwe na maono ya kule kwenye unataka kuenda. Tulikuwa tunamaliza form 4 alafu baba anatuuliza, "Eh, sasa kijana, umeona umesoma fika form 4 umemaliza, unataka kuwa nani?" Mimi nawaambia nikianza class 4, nikianza class 1 nikipanda pale hivi nilikwambia nataka kuwa electrician. Hiyo nakumbuka vizuri eh. Hiyo ndio kitu nataka kusomea. Then akauliza one of my brother, wewe nawe umemaliza form 4 unataka kusomea nini? Akaambia sijui ni ICT, sijui. Akaambia mimi hauna maono kwenye unaenda. Nenda kaa chini kwanza ujipange vizuri ujue kwenye unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tuwe na maono. Nimesema kama uko hapa kwa uhusiano na maono ya uhusiano wako si ndoa. Sikia. Vision ya hiyo relationship huko ndani si ndoa, ni kukula pesa ya wenyewe. Tokayo leo. Ambie mwenzako tokayo. Hebu jaribu kupiga hiyo kwa hiyo. Tokayo leo. Kama maono si ndoa, tokayo. Ndio. Hatutaki vifo vya mapema hapa. Hatutaki vifo vya mapema. Ati wanafunzi tunakuja, sisi ni wanafunzi wa BUSHIANGALA. Najua tulikuwa tumempenda na Mungu amempenda sana. Kitu gani hiyo? Wewe hukukuwa na maono ya ndoa, unataka kule pesa ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama maono yako, narudia hiyo kitu. Kwa sababu kuna watu hapa wako uhusiano hapa na wako uhusiano huko nyumbani. Unaambia unajua you're the only one. The only most wicked in my age. Na hapo ulipata mwingine. Hapo kuna mwingine new catch. Kama si ndoa, toroka. Ukikaa siku hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe si wa kwanza kaa siku. Na watu wamejiweka na wajiangamia. Na kumalizia point number 3, a camel travels a long distance. Anasafiri kwenda mbali.
Four, a camel drinks much water. Point number five, camels have a big heart. Wana mioyo mikubwa. Kubali kurekebishwa hata na mwalimu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko college, sasa mnaniambia nini? Hakuna chenye mwalimu ataniambia. Ah, hata mpaka wanataka. Kwanza mimi sipangwingwi. Acha. Acha kwa baba kula tu kupanga. Camels have a big heart. Camels produce more milk than kids. Only, seven, camels don't fight. Usipigane na wenzako. Well, number eight, camels knows the voice of his father. Naomba tunasimama kwa miguu zetu kwa jina la Yesu. Namwambie tu Bwana kwa kufanya ombi la mwisho. Namwambie Bwana, ninakaa kwa sababu hata Yesu Bwana anaelezewa katika Isaia wanakuambia atakuja kama mwana-kondoo. Yeye alikuja duniani kama mwana-kondoo kukufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini Ufunuo wa Yohana unasema kuwa anakuja kama simba wa Yuda. In the book of Genesis shetani anakuja kama nyoka, lakini Ufunuo shetani anakuja kama dragon. Sasa mwambie Bwana asubuhi ya leo, Bwana ukanitoe katika hali ya makondoo, katika tabia ya kondoo. Bwana ukanisaidie katika maandalizi ambayo Bwana unaniandaa. Naomba Bwana ukanisaidie nikasimame jinsi ambavyo ngamia wana maono. Bwana nisaidie nikakuwe na maono kule ninakoenda, jinsi ambavyo ngamia wanasafiri miendo ya mbali. Bwana utaniwezesha nitasafiri mwendo wa mbali kwa kufunga na kuomba na hata kusoma neno lako, jinsi ambavyo ngamia wanakunywa maji mengi ambao Bwana yanawapa nguvu ya kustahimili jua katika jangwa. Bwana ninaomba kuwa Bwana nitakunywa maji mengi ambapo Bwana sitachoka katika safari. Bwana sitakata tamaa, sitakuacha katika njia, katika jina la Yesu. Jinsi ambavyo ngamia ana moyo mkubwa, ninakubali kuwasamehe.